This is the Gospel Show. The Gospel Show.
Shalom, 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 shalom. Habari za wakati mtazamaji wa Haleluya TV, mahali popote ambapo unatutazama majira na nyakati kama hizi, aidha kupitia kingamuzi cha Azam Other Channel, lakini pia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook, TikTok kwa jina la Prophet SSC Rolinga. Hiki ni kipindi cha The Gospel Show, kipindi ambacho kinafanyika kupitia Haleluya TV, lakini ni kipindi ambacho kinakupa nafasi, kinakupa fursa ya kufahamu wasanii wa nyimbo za Injili kiundani kabisa kuhusiana na maisha yao binafsi, maisha yao ya mziki wa Injili ambao wanaofanya, lakini pia ni kipindi ambacho kinakupa nafasi ya kufahamu huduma na maisha yao kwa pamoja, na unapata nafasi pia ya kufahamu wanaopiga vyombo vya mziki mbalimbali, namna ambavyo wanafanya kazi zao, na si hao tu, unapata nafasi nyingine ya kufahamu vitu kadha wa kadha kutoka kwa maproducer wanaoproduce nyimbo hizi za Injili. Jina langu ni Esther Ignas. Siku ya leo tuko pamoja sambamba kuhakikisha kwamba hatupoi. Lengo na makusudi ni kuendelea kujifunza mambo mbalimbali, na siko peke yangu, niko na rafiki yangu kabisa mahali hapa.
Naam.
Karibu.
Mimi majina yangu naitwa Kibonge wa Yesu, Kibo Melodiza, mwana Nzambe, mtoto ya Mungu, mwana ya Pale, biloko ya BM Opao. Ni mwimbaji wa nyimbo za Injili hapa nchini Tanzania.
Nakubali. Namna hiyo ni majina marefu, ni wewe tu kuweza kuzingatia hata mmoja tu ili usishindwe kumtaja. Ukishindwa hata kabisa, zingatia anaitwa Kibonge wa Yesu.
Amen.
Na hivi ndivyo ambavyo tunaanza mazungumzo na Kibonge wa Yesu, na tutaanza kabisa kwenye huu utambulisho mrefu namna hii.
Naam.
Ni kwa nini Kibonge wa Yesu?
Kibonge wa Yesu kwa sababu kwanza mimi ni mwana wa Mungu, lakini pia Kibonge wa Yesu, speaking of Kibonge wa Yesu, kwa nini ikawa Kibonge wa Yesu? Nilipata hili jina na nilitunukiwa mnamo mwaka 2013 nikiwa pale Ihanga Secondary School Mbeya. So nilikuwa mnene sana, nilikuwa bado nasoma, lakini kadri nilivyozidi kukua na masomo, mwili ukapungua kidogo. So mbeleni hapo, lakini jina likawa hivyo hivyo Kibonge wa Yesu, kwa sababu nilikuwa natumia jina la Kibonge wa Yesu aka hapo awali. Lakini nakumbuka 2018 sasa, kwa sababu jina la Kibonge wa Yesu likawa limeshaenda mbali hususan kwenye huduma hii ya uimbaji ambayo naifanya. Kwa hiyo nikaona kwa nini wachanganye watu kama wanasikia kwenye tangazo huku la mkutano, kwenye mkutano fulani atokapo Kibonge wa Yesu, atokapo au tuseme Juma Kyando, atokapo Kibonge wa Yesu. Kwa wanasikia majina mawili ni kama yanawachanganya, huyu Juma Kyando ni nani? Huyu Kibonge wa Yesu ni nani? Na kuliweka lile jina lote kusema Juma Kyando aka inakuwa kidogo kwenye zile dakika moja inakuwa jingo inakuwa ndefu. Kwa hiyo nikaona kama jina la Kibonge wa Yesu limepata kibali zaidi, kwa nini nisitumie hili? Kwa hiyo rasmi nikabadilisha majina yangu kwenye Facebook, kwenye Instagram, kwenye YouTube. Kwa hiyo nikawa natumia sasa jina moja tu la Kibonge wa Yesu. Na kweli limekuwa jina la baraka sana kwenye maisha yangu ya kawaida na huduma. Nimemwona Mungu akinipeleka mbali. Lakini sasa naona jina pia linafuata mwili kwa sababu mwili umeanza kurudi. Yes.
Namna hiyo mtazamaji wa Haleluya TV, hiyo ndo sababu ya yeye kuitwa Kibonge wa Yesu. Na ni kibonge kama ambavyo unamtazama au kama unavyoviona. Lakini pia naweza nikasema kwamba ni kibonge zaidi katika zile kazi ambazo anazifanya, si mwili tu. Endelea kutazama Haleluya TV, utaendelea kujifunza vitu mbalimbali. Wakati unatamka majina yale mengi, nikasikia na Juma, nikajiuliza Juma tena vipi na ni kwa nini Juma?
Naam. Yeah. Kweli kabisa, hapo awali nilikuwa upande mwingine, nikisema hivyo unanielewa. Lakini mpaka sasa bahati nzuri kanisa ambalo mimi niliokokea na kubatizwa, jina sio swala la unaamua tu wewe kubadilisha au utumie hilo hilo, kwa sababu unakuwa umetakasika wewe pamoja na jina pia. So situmii sana, natumia tu sana kwenye masuala ya kitaifa na nini. Kwa mimi taifa linanifahamu kama Juma, kwa sababu hata mtu hata leo kwenye vitambulisho vyangu vya kuzaliwa, vya NIDA, passport, hata saizi ukisema unanifanyia muamala hapo kwenye simu yangu itakuja hilo jina.
Mbona Mwamara?
Ni mfano tu.
Okay, sawa.
Yes, lakini kimsingi nilikuwa upande huo, lakini kwa neema ya Mungu ninafurahia hapa nilipo, nafurahia upande niliopo. Tangu nimempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, sijawahi kujutia hata siku moja. Yeah.
Naam, hapo kwenye upande wa pili unamaanisha nini?
Jina la Juma inaeleweka kwamba lilikuwa jina la upande mwingine.
Sawa, hizi ni imani tofauti tofauti, lakini mwisho wa siku wote tunamwabudu Mwenyezi Mungu.
Yes, yeah.
Natamani kufahamu safari yako ya muziki, namna gani ambavyo ulianza muziki wa Injili, au pengine familia yako kuna wachungaji?
Yeah. Hapana, naweza kusema mimi naweza nikawa wa pili baada ya marehemu mamangu, kwa sababu mamangu alikuwa anaimba kwaya.
Mm.
So nilianza kupenda uimbaji tangu nikiwa mdogo tuseme. Kwa hiyo nikawa naenda kwenye ile Sunday school nakuta watoto wanaimba and then nikawa nashawishika, nikawa naimba naimba. Lakini nilivyokuja kujitambua mwenyewe, nakumbuka nilipomaliza darasa la saba, sasa nikaanza kupenda kweli kuimba. Nilipoingia sekondari, kuna masuala ya kasfeta, UKWATA na nini. Sasa mimi nilikuwa kasfeta na Mungu alinijalia nikawa kiongozi, nikawa katibu. Kwa hiyo nilianza kupata ile confidence na kujua utumishi zaidi baada ya kuingia shule ya sekondari. Kwa hiyo nikaanza kwenda kwenye ma Insta conference na nini, lakini hasa sasa shuleni pale kipindi hicho unajua form 4 za kipindi hicho ilikuwa ni watu wakubwa, lakini mimi ni kadogo, ila watu wale ambao wametangulia wanasema wanaopenda kuimba wapite mbele.
Mm.
Unapita unakuta watu unaimba, lakini kule kule shuleni ndiko nikaanza utumishi ukaanza kukua ndani yangu, confidence, kusimama mbele ya watu 50, 100, 200, mpaka leo hii naweza kusimama zaidi ya watu hata bilioni na tukaimba pamoja na Mungu akajitolea utukufu. Yeah, yeah.
Amen. Na kwa namna hii ambayo umenielezea inanipa nafasi pia kutaka kufahamu kwamba ikiwa tayari ulikuwa na kipaji cha kuimba, ni nini ambacho kilikuinspire sana kuimba nyimbo za gospel na si secular?
Yes, mwanzoni sana nilipitia changamoto kubwa sana kwa sababu nilikuwa naenda kwenye studio za secular na watu walikuwa wanapenda sana talent yangu kwa sababu mimi ni mtu ambaye nilikuwa nikisikia beat na chorus zinanijia haraka.
Mm.
Sasa lakini niligundua ndani yangu napenda kumwimbia Mungu, nafurahi zaidi na kuwa na amani zaidi nikimwimbia Mungu. Kila jamaa anasema wewe kwa sauti yako wewe unafaa uimbe hizi nyimbo, lakini nikasema no, no.
Mm.
Na ikawa chanzo cha mimi kuacha kwenda kwenye hizo studio ambazo ni za secular. Kwa nikaacha, then Mungu akafungua mlango mwingine, nikakutana na producer ambao ni wa gospel, then wakaona kipaji changu ambacho Mungu ameweka ndani yangu.
Mm.
Huko ndiko safari ikaanzia kujifunza kwingi, kwa sababu zamani nilikuwa siwezi kuandika, nilikuwa naweza kuimba freestyle tu. Nikienda mimi kwenye booth na record freestyle, wimbo umeisha. Lakini taratibu taratibu nikaanza kujifunza namna ya kupangilia wimbo, hiki ni nini, hiki ndio bridge, wimbo unatakiwa upangiliwe hivi na hivi na hivi ili ukae kiustadi zaidi.
Mm.
Kwa hiyo nilianza kukua huko na ndio maana leo nimekuwa Kibonge wa Yesu.
Hongera sana kwa mchakato huu. Mpaka sasa tunaona matunda ya mchakato, na watu wengine sana ambao ni wataalamu mbalimbali wanasema kwamba tujaribu kuamini katika michakato.
Nashukuru sana.
Kuna wakati ambapo unapitia changamoto, unaona kwamba mchakato huu mbona kama unachelewa, ni lini nitafika? Lakini Kibonge wa Yesu ni ushuhuda ulio hai kwamba kwa mchakato huo wapi amepita na hapa alipo, tunamtukuza Mungu. Natamani kufahamu changamoto ambazo angalau ni kubwa umewahi kukutana nazo ukahisi kukata tamaa kabisa kuhusiana na muziki huu wa nyimbo za Injili.
Yes, mwanzo wangu haukuwa mwepesi, cha kwanza. Kwa nini? Kwa sababu ya familia inayotokea.
Mm.
Sijatoka kwenye familia ambayo ni ya kitajiri, nimetoka familia ambayo ina uchumi wa kawaida kabisa. Nilikuwa natembea umbali mrefu kufuata studio kipindi hicho, nilikuwa mdogo pia sina hela. Pia ukizingatia nimeanza huduma nikiwa bado niko shuleni. So unapewa hela, ukipewa hela ya kula shuleni 500 au ile 1000, ukienda shuleni hauli. Mimi nilikuwa siri natunza ile hela, natunza.
Mm.
Kipindi hicho biti walikuwa wanatengenezea 10,000. Kwa natunza ile ikifika 10,000 naenda kutengeneza biti naweka ndani. Natulia, najikusanya tena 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 naenda kurekodi. Kwa hiyo ilikuwa hivyo, mambo yalikuwa ni magumu, lakini mimi niliona wito, nilimuona Kibonge wa Yesu wa leo kabla sijamfikia. Sasa huyu Kibonge wa Yesu wa leo ndo alikuwa ananipa nguvu ya mimi kupambana, kujinyima ili nije nimfikie. Kwa hiyo umbali, nikisema umbali mrefu namaanisha umbali mrefu kweli, kutembea kwa miguu kufuata studio. Unaenda unatia huruma huko, hauna hela kwa producer, lakini unaonyesha kipaji chako ili wakusikie, ili walau wakupe nafasi uweze kukionyesha kile kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako.
Mm.
Kwa hiyo at the end of the day Mungu alinikutanisha na watu ambao waliona kitu ambacho kipo ndani yangu kiukweli. Wakanisapoti. Imagine unaenda studio, una rekodi wimbo, Unakula chakula wanakupa na nauli, sasa unaanza kurudi nyumbani. Kwa hiyo nikakutana na Mungu akakutanisha na hao watu, wamenisupport sana mpaka baadaye sasa nikaanza kujiweza mwenyewe. Lakini kiukweli kwa familia ilikuwa ni ngumu kwa sababu kipato ni kidogo, kwenye familia mpo wengi, so huwezi hata kulaumu kwamba oh, familia inisupport. Na pia Mungu alitumia jambo moja kunipima kama je, niko serious na hiki kitu. Kwa sababu kipindi ambacho mimi nasema nataka kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji, waliinuka wazazi wangu wakasema wewe unaacha kusoma unaimba. Umeona? Mimi nikasema hivi wanataka niwe mtoto wa namna gani? Niende nika labda niimbe hizo nyimbo zingine au wangefurahi ningekuwa mvuta bangi. Umeona? Lakini kumbe Mungu alitumia hiyo kuniona niko serious, alitumia wazazi wangu. At the end of the day, jina langu likaanza kuwa kubwa huko Mbeya, kwenye mikutano naalikwa huku na huku, wanasikia. Sasa ambao wamenikatalia mimi kuimba, wanapelekewa taarifa kwamba hongera mama, hongera mtoto wako anaimba vizuri. Tumeona kwenye mkutano ametubariki sana. Ila wenyewe wamenikatalia mimi kufanyaje?
Amen. Kuimba.
Kuimba. Baadaye wazazi wangu walivyojua kwamba kumbe hiki kitu kipo kweli na nina nia nacho, nakumbuka mama yangu aliniombaga msamaha. Akasema nisamee mwanangu, sikujua kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako. Nikasema no mama, yule alikuwa ni Mungu anataka ametaka kunipima mimi, je, niko serious au najaribisha? Kwa hiyo baadaye wakakubali, wazazi wakanisupport. 2018 nikafanya uzinduzi mkubwa sana wa albamu yangu ya kwanza ambayo ilikuwa inaitwa Ni Yesu. Na hapo ndo ukawa mwanzo wa safari yangu mpaka leo. Ile albamu ilifanya vizuri, ilikuwa na nyimbo nyingi nzuri. Then 2019, 2020 mwishoni hivi nilikuwa nakuja Dar, narudi, narudi, lakini hapo nikahamia Dar es Salaam rasmi sasa.
Wow.
Yeah.
Hongera sana. Kuna vitu vingi sana ambavyo umezungumza na ambavyo tunatamani kujifunza, so kujifunza hakuna mwisho, na watu wanasema kwamba elimu haina mwisho.
Asante sana. Yes. Kweli kabisa.
Kuna wazazi mpaka sasa hivi wanapata changamoto pale ambapo wanatamani kuwatengeneza watoto wao kuwa watu fulani.
Yeah.
Labda unakuta baba ni dokta, anategemea kwamba mwanae naye atakuwa dokta, mwingine ni mwalimu, anategemea mwanae naye atakuwa mwalimu, na utagundua kwamba hata wazazi wako walikuwa na shauku ya kuona kwamba unasoma kwa bidii uje uwe mtu fulani.
Kweli kabisa. Yeah. Kweli kabisa.
Sasa tukianzia kwenye zile wishes za wazazi kuona kwamba unasoma unakuwa mtu fulani, natamani kwanza nifahamu, je, zilifanikiwa na kama ndio ni kwa namna gani? Lakini pia natamani kupata ule uhalisia wa namna ulivyokuwa unajisikia wakati ambapo wazazi wanakuwekea vizuizi kuelekea safari yako ambayo wewe unaona kwamba hii ndio safari niliyoichagua na ndio safari itakayonisaidia kwenye maisha yangu.
Yeah. Mimi kimsingi nilikuwa najisikia vibaya sana. Na nilikuwa hata nikikaa na rafiki zangu au wazazi wengine nikasema hivi, wazazi wangu kwa nini wananikatalia mimi kufanya hiki kitu wakati mimi nakiona ndani yangu? Nasikia mzigo mzito wa kumtumikia Mungu. Unajua, na pia naweza nikaenda pia wazazi, upande wa wazazi hawakuweza kunielewa kwa sababu sisi wa Afrika kuelewa vipaji ni watu wachache sana. Wazazi wachache sana wanaelewa katika wanaamini katika vipaji vya watoto wao. Kwa hiyo ilikuwa inaniumiza sana nikaa peke yangu, lakini sikukata tamaa. Na unaona hapo kwenye story yangu nikasema kwamba zile zile 500 500 buku buku wanazonipa nikazitumia hizo hizo kujinyima ili kufanya kazi ya Mungu. Lakini pia kwa wenyewe walikuwa wanataka mimi niwe msomi. Nilisoma, nilijitahidi pia kusoma, nilishia form 4 kwa bahati mbaya au nzuri, lakini kwa sababu hiyo elimu ya form 4 imenisaidia kwa Kiingereza kidogo kana flow.
Ehe. Yes.
Kwa hiyo sasa kwa nini sikuweza kuendelea na elimu? Tuje hapo. Kama nilivyosema nilitoka kwenye familia, nimetoka kwenye familia ambayo ni kipato cha kawaida kabisa.
Ni ya kipato cha kati.
Sasa nikopo na mdogo wangu saizi ni marehemu.
Oh, pole.
Alikuwa anasumbuliwa na ugonjwa wa moyo, aliumwa sana sana sana. Kwa hiyo unakuta hata hela ikipatikana basi focus yote inaenda kwa huyo mdogo wangu. Mimi Mungu amenipatia si kipaji kimoja, vingi. Amenipatia naweza nikaimba, nikaigiza. Lakini pia niliona ndani yangu pia na kipaji ambacho wewe unacho, ambacho leo hii tumekaa hivi pamoja, cha utangazaji. Nitamani pia nisomee utangazaji, lakini ilishindikana kwa sababu ya kipato. Kwa baada ya hapo kumaliza form 4 nikajikuta nimeenda mtaani sasa. Nimeenda kuosha magari Njombe huko, baridi ilinishinda kwa kali sana.
Oh, pole.
Nikarudi Mbeya mjini, nikaenda garage, babangu ni mechanic, alinilea. So nikaenda nikafanya kazi garage, nikakodishaga baskeli, lakini vyote vilikuwa vinanishinda kwa sababu si sehemu yangu. Kwa hiyo nikaamua kutafuta njia ambayo niwahi jaribu tena pia kwenda kwenye kikundi cha kuigiza, nikaenda, lakini kidogo kwenye kuigiza kulinishinda, Kuna vitu nikaona hivi na kama mimi ni mtumishi wa Mungu kidogo hivi mimi sitaweza.
Mm.
Kwa hiyo nikaachana na hiyo, nikaanza kukomaa sasa na kuimba. Imba, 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 imba. Mungu alinipa kibali. Nilisimamia sana Isaya 43 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Mungu alinikutanisha na watu ambao wakaona kitu changu na wakaweza kunisupport, producers, watu wenye uchumi mzuri, taratibu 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 mpaka nikaweza kusimama mwenyewe na leo hii niko hapa. Kwa hiyo kidogo safari hapo nimefupisha, lakini haikuwa rahisi, haikuwa rahisi.
Mm.
Kwa hiyo namshukuru tu Mungu. Leo hii niko hapa, naweza nikamtumikia, naweza nikainua vijana wengine, naweza nikasupport watu wengine, naweza nikasupport pia wadogo zangu ambao tupo nao kwenye familia moja, kwa sababu mimi ndo kaka, mimi ndo wa kwanza na nina wadogo karibia kama wanne hivi.
Mm. Oh.
So namshukuru Mungu sana. Safari haikuwa rahisi, lakini imenitengeneza, nimekuwa strong, nimeweza kusimama.
Hongera sana na pole kwa changamoto ambazo ulizipitia kama mwanadamu. Kuna wakati zinaumiza, ukizingatia kwamba haya ni masuala ya familia na hakuna namna ambavyo unaweza kutengana na familia.
Asante sana.
Maisha yako na familia yako ni vitu ambavyo viko karibu sana. Kwa kuna wakati ambapo una malengo, una ndoto, lakini unakutana na changamoto ambazo hujachagua, hujashiriki, hakuna namna yoyote ambayo wewe labda umekuwa mzembe, umeshindwa kupambana, bali ni vizuizi. Kwa hiyo kwa safari ambayo Kibonge wa Yesu anaelezea, inatupa nafasi kwamba kama una jambo ambalo Mungu ameweka ndani yako, kusiwepo na chochote cha kukuzuia. Hakikisha unafikia malengo na ndoto ambazo umejiwekea. Kibonge, wakati unaanza kuimba kipindi hicho na una struggle, unapambana, unaweka 100, 500, 1000 kupambania ndoto zako ambazo sasa unaziishi leo na zinaendelea kuishi.
Yeah. Yes.
Yawezekana kuna mtu ulikuwa unamtazama kama role model, unatamani kwamba siku moja nikiwa mkubwa katika umri, katika fedha, katika huduma hii ya uimbaji nitakuwa kama yeye. Kipindi hicho alikuwa ni nani?
Kipindi hicho nilikuwa namfuatilia sana kakangu, anaitwa Jojo Jose. Sasa yeye akaingia pia kwenye director na nini kidogo, unajua ukishakuwa una nani lazima kimoja kita
Kitakuponyoka.
kwa hiyo hivyo, lakini yule ndo aliniinspire mimi. Nilikuwa nikisikia sound yake nilikuwa najisikia vizuri sana.
Mm.
Ameimba wimbo mmoja unaitwa Umembo Utawale, kama umewasikia.
Mm, mm.
Anasema wasema liumwa na bibi, shangazi na dada pia, umetembea kinyonge, eti wajona mutawa.
Ehe.
Umeona?
Eh.
Anasema umeumbwa utawale, vitu vyote utawale, kusudi la Mungu utawale, maisha yako utawale. Kwa hiyo hiyo nilikuwa nikisikia inani inspire mimi, najisikia nikaanza kuimba, nikanapenda. Na hata nilivyoingia sekondari, kuna rafiki yangu nikutana naye anaitwa Ima.
Mm.
Yeye alikuwa mwenyekiti wa CASFETA, mimi ni katibu.
Mhm.
Basi akasema bro, mimi kuna mtu namkubali sana anaimba. Nikamwimbia nyimbo, kumbe ni ndugu yake, ni kaka yake.
Oh.
Tulipoenda kwa kina Ima bana, nikakuta kuna CD, ndicho CD zimo ambazo nyimbo zingine hata hajatoa.
Mhm.
Akanipatia ile CD. Nilivyoenda nyumbani ni CD, tusikilize, sikiliza, sikiliza.
Mm.
Kwa hiyo nikawa inspired na yule mtu, yule bro, mpaka leo niko hapa. Lakini pia baada ya kukua, watu wengi saizi wanani-inspire. Wengi kutoka Kongo, kina Mike Kalambay, kina Fiston Mbui, kina NK Divine, hao ndo watu ambao mimi wanani-inspire sana.
Mm, mm. Wanakuinspire.
Kwa hiyo yeah.
Kwa hapa Bongo hakuna mtu ambaye at least ukitazama unaona kwamba
Kwa hapa Bongo wengi napenda wanavyofanya. Lakini sasa tofauti ni kwamba muziki ambao mimi napenda wenyewe hawafanyi.
hawafanyi.
Kwa hiyo napenda wanavyo wanani-inspire, napenda wanachokifanya wengi wengi, kaka zangu ambao wamenitangulia na mama zangu na dada zangu wengi. Lakini kidogo napenda muziki sana wa Kongo. Kwa hiyo lazima niwasikize Wakongomani.
Mm.
Yeah.
Sawa, hii ni aina ya muziki ambayo Kibonge wa Yesu amechagua kuishi nayo, kwa maana kila mwimbaji wa nyimbo za Injili au kila mwanamuziki ana ladha yake, na hii ndio ladha ambayo ameichagua. Tuanzie hapa kwenye hii aina ya muziki ambayo unaitumia ama ladha ya muziki ulioichagua.
Yeah. Yes, yeah. Yes.
Ni kwa nini nyimbo hizi ama muziki huu ambao unaufanya? Pengine labda haufanyi muziki wa hip hop, hatuoni ukifanya labda muziki wa singeli. Kwa nini huu na si mwingineyo?
Yes, ni kutokana na kupenda cha kwanza. Vile nikisikia na nini najisikia.
Mm.
Lakini kwa nini nimechagua kupenda muziki huo? Kwa sababu ni muziki kwanza ambao maadhi yake yanaishi muda mrefu.
Mm.
Ukiimba ujumbe kwenye muziki, say kwenye rumba leo hii, ukisikiza miaka 5, miaka 10 baadaye, bado unakuta ni muziki ambao unapendwa na rika zote.
Umeona, mtu mzima anaweza kusikiliza, kijana anaweza kusikiliza, watoto wanaweza kukusikiliza.
Mm.
Ndio maana nikachagua kupenda miziki ya maadhi ya Kikongo.
Ya Kikongo.
Lakini speaking of kufanya aina nyingine, nimejitahidi kufanya genre tofauti.
Mm.
Nimefanya gospel mapiano, nimefanya gospel singeli moja, lakini hip hop bado, lakini naweza nikafanya pia. Na wishes.
Jaribu.
Toka A mpaka Z baba nasema ni wewe, sijawahi wezaga mimi nikiwa mwenyewe, kila napopita uwepo wako unauona. Inatosha.
Namna hii. Bwana wewe ni mkali sana. Sio mtu wa kawaida.
Nashukuru sana.
Imagine kama hivi tu pap pap amekuonyesha maufundi, maanake akitulia kwenye chombo tegemea bonge la hip hop linakuja la Injili.
Yeah. Yes, yeah. Kabisa kabisa.
Hivi ndivyo ambavyo Mungu amewekeza kwetu sisi wanadamu, na lengo la Mungu kuwekeza ndani yetu ni ili tumtumikie.
Yeah.
Wewe ambao unatutazama kupitia Haleluya TV, nikukumbushe show ni The Gospel na niko na Kibonge wa Yesu. Tunazungumza mambo mbalimbali kuhusiana na huduma yake ya uimbaji wa nyimbo za Injili, na tunaendelea kujifunza vitu mbalimbali kutoka kwake.
Yeah.
Leo tuko darasani. Hakikisha una kitu cha kusaidia maisha yako. Hakikisha kama wewe ni mwimbaji wa nyimbo za Injili unatutazama majira kama haya, au unatarajia kuwa mwimbaji wa nyimbo za Injili, jifunze vitu kutoka kwa Kibonge. Nami najifunza kwa sababu pia bahati nzuri ni mtu ambaye alitamani kipindi fulani hivi kuja kuwa mtangazaji. So naamini kwamba ana ideas za vitu vingi, ana ideas za vitu mbalimbali. Ni swala la wewe kung'amua na kuchagua kipi unakitaka. Kwa usitoke kwenye runinga yako, endelea kutazama Haleluya TV kujifunza mambo mbalimbali haya ambayo yanaendelea kupitia kipindi cha The Gospel. Na tunaendelea, mtu wa Mungu, kufanya mazungumzo mbalimbali.
No.
Tumefurahi kwa aina muziki ambao unaifanya, tumefurahi kusikia watu ambao wanakuinspire, tumefurahi kusikia vitu vingi ambavyo sasa siwezi kuvirudia kimoja baada ya kingine, lakini pia tunaendelea, bado hatujafika mwisho.
Yeah. Kweli kabisa. No.
Kuna baadhi ya waimbaji wa nyimbo za Injili wamekuwa wakikutana na vizuizi ama vipingamizi kwamba mimi labda nimechagua muziki fulani huu siwezi kufanya. Tukirudi kwenye hili swala la muziki kwako, je, unakuwa limited na muziki ama unaweza kufanya muziki wowote ule?
Mimi binafsi naweza kufanya mziki wowote ule ambao Mungu ameniongoza, I mean, kufikisha ujumbe kwa watu husika wanaopenda mziki huo.
Mm.
Haikuwa rahisi mimi kuimba gospel singeli kwa sababu si mziki ambao mimi nilikuwa naupenda.
Mm.
Lakini nikasikia ndani yangu Mungu ananiambia kuna watu wako uswahilini wanatakiwa wafikiwe na Injili.
Mm.
Unapaswa ufanye mziki wa namna hii ili kuwafikia watu hao. Nielewa vizuri. Kwa nikafanya ule mziki na kiukweli nakumbuka tulienda kuhubiri sehemu moja inaitwa Lindi.
Mm.
Kule bila singeli hujahubiri Injili. Yaani bado hawajakuelewa. Kwa hiyo tukaenda kule Lindi bana, ambako ndo singeli zinatokea.
Mm.
Tukaenda Morogoro hapo. Singeli yangu kiukweli ilitumika vyema na watu wengi walimpokea Yesu. So let's say hata gospel amapiano pia nilifanya. Unajua gospel amapiano ni muziki unapenda sana na vijana.
Mm.
Kwa hiyo nifanye hiyo, na unakuta kuna events zikiandaliwa za vyuo za nini, unaitwa watu wanampokea Yesu kupitia, ikiwa umemwimba Yesu kwenye huo muziki kwa kumaanisha lazima ubadilishe maisha ya mtu.
Mm. Mm.
Umeona? Kwa sababu na pia hatuna muziki ambao umeandaliwa kwamba jamani sasa huu ndio muziki wa gospel. Lakini kama ungalikuwepo na huo muziki maalum umeandaliwa kwa gospel, basi watu wote tungekuwa tunaimba bana sasa blues ndo muziki wa gospel.
Mm.
Umenielewa vizuri?
Ndiyo.
Mapigo haya ndo mapigo ya nini? Ya gospel.
Ya gospel.
Lakini hamna, muziki ni muziki, lakini kinini kimeimbwa?
Mm.
Kuna nguvu gani kwenye hicho ulichokiimba? Je, kina uwezo wa kubadilisha, kutransform maisha ya mtu?
Mm.
Kama kina uwezo na umeimba kwa kumaanisha Roho Mtakatifu kakuongoza, mimi naamini muziki wowote ule una nguvu ya kumbadilisha mtu.
Mm.
Kuna watu hatujui hata lugha zao, muziki wanaimba kwa kuna unasikia, unamsikia huyu mtu alivyo aliimba alikuwa katika roho. Unasikia kabisa. Kwa hiyo kilichoimbwa na mwimbaji na lifestyle ya mwimbaji na mahusiano ya mwimbaji na Mungu ndio ambayo yanamata zaidi kuliko hata huo muziki. Yeah.
Sawa, tukiwa hapo kwenye aina mbalimbali za muziki, tumeshuhudia waimbaji wa nyimbo za Injili wa mataifa mengine wakiwa ni watu ambao wanakuwa popular, wanafanya mafanikio makubwa sana.
Yes. Yes, yeah.
Pengine Tanzania tunakwama wapi? Kuna watu kama nchi jirani kina Israel Mbonyi, ni watu ambao unakuta ni waimbaji si wa nchini kwao tu, lakini pia Waimbaji wa kimataifa.
Yes, yeah.
Sisi unadhani ni kwa nini labda bado hatujapata nafasi ya kupenya kwenye hili anga la kimataifa?
Yes, siwezi kusema kama tunakwama, naweza kusema kila jambo na majira yake, kila jambo na wakati wake. Mimi nimeona waimbaji wengi wa nyimbo za Injili wakifanikiwa hata kutoka nchini kwetu, na ni mifano kabisa ya kuigwa. Mimi ninaamini mafanikio yani ni halali kwa kila aliyempokea Yesu. Yani kuishi vizuri ni halali yetu. Umeona? Kwa hiyo lakini kila mafanikio yana levels. Taratibu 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 taratibu. Na kila mtu anafanikiwa tofauti. Mwingine anafanikiwa siku moja, mwingine anafanikiwa baada ya miaka kadhaa, mwingine baada ya miezi kadhaa. So usiwe disappointed kwa sababu mbona ameanza leo amefanikiwa leo leo. Race yake, destiny yake ni tofauti na ya kwako. Magari yote yanaweza akawa yanaenda Mbeya. Ngoja nikuulize swali. Kunakuwa na gari dogo na Scania. Yote yanaenda, lipi itafika haraka?
Mbeya. Gari dogo.
Kwa nini?
Najaribu kutumia hesabu za kawaida, itategemea ile Scania imebeba mzigo wa namna gani.
Yeah. Nini kimebeba? Yes. Kwa hiyo ulichokibeba ndicho kina determine speed yako. Gari ndogo itafika haraka kwa sababu haina mzigo mkubwa, lakini ile kubwa itachelewa na itaenda taratibu kwa sababu imebeba hatima kubwa. Ili hatima kubwa uweze kuibeba, unatakiwa utengenezwe kuanzia msingi uwe imara. Usipokuwa imara, ukipata tu ile pa, ni ngumu sana kusimama kwa sababu msingi haukuwa imara. Yeah.
Sawa, haina shida, tutafika siku moja, inategemea na kile ambacho tumebeba kama ambavyo Kibonge amesema.
Amen. Yeah.
Lakini kuna wasanii wa nyimbo hizi za Injili ambao wanaamini sana katika kufanya kolabo na waimbaji wakubwa wa kimataifa.
Yes. Yes. Yeah.
Wewe ni mmoja wapo?
Yes, naamini. Yaani iko hivi, kama hiyo pia hata ikija kwenye wakati sahihi lazima ifanikiwe. Mimi siamini kwamba kufanya kolabo na mtu labda aliyetangulia ndio kufanikiwa. Unaweza ukafanya, lakini kama Mungu hajaruhusu umfanye, bado itakuwa ya kawaida tu. Lakini kama mmefanya katika wakati sahihi, lazima italeta matunda mazuri. Yeah.
Okay, unaweza kutudokeza kwa mbali unatamani kufanya kolabo na msanii gani, wa nchi gani?
Hiyo itakuwa exclusive kwa sababu tayari nimeshaanza kufanya collab na jirani zangu hapo Kenya, zipo tayari zingine nimeshazifanya.
Oh.
Lakini na karibuni pia nitafanya na watu kutoka Burundi. Lakini pia nimeshaanza mazungumzo sasa taratibu na watu kutoka Kongo ambako ndo napenda miziki yao na nina marafiki wengi kule. Kwa mdogo mdogo, na kila project itakapokaribia kuachiwa, mimi ni nani nisije Haleluya TV kusema.
Kwa tutarajie vitu mbalimbali, tutarajie kolabo tofauti tofauti, tutarajie kuona vitu vya kipekee, ladha fulani hivi ambayo tunatarajia kuipata hivi karibuni kwa neema ya Mungu, na sisi tunaamini kwamba tukishapata tu akitudokeza chap chap, tunakuja kwa ajili yako ambaye unatutazama, kuhakikisha kwamba Haleluya TV haipoi.
Vingi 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 sana. Yes, yeah. Yeah, yeah, yeah. Yes.
Lengo na makusudi usisahau ni kujifunza vitu mbalimbali vinavyoweza kumsaidia msanii wa nyimbo za Injili, aidha ambaye ni chipukizi ndo kwanza naanza, au hata yule ambaye amefika level ya kati na yule ambaye amefika level ya juu, kwa sababu bado darasa halina mwisho. Tunaamini kupitia mazungumzo haya ambayo tunafanya na Kibonge wa Yesu, yuko mtu mmoja ambaye anatazama Haleluya TV atasema, wow, najivunia kuitazama interview hii. Nimejifunza vitu kutoka kwa Kibonge, nimejifunza maisha ya mziki na sasa nimefika sehemu fulani. Kumbuka kwamba uchoyo ni tabia mbaya. Kwa hiyo unapojifunza kitu kizuri usisahau kushare kupitia mitandao yetu ya kijamii ili kusudi na watu wengine nao waweze kujifunza sasa na vile ambavyo umejifunza. Komenti zako ni muhimu sana na zinatupa nafasi ya kujua nini ambacho umeweza kung'amua, ili siku nyingine tukitaka kumuona Kibonge tujue kumbe Kibonge shabiki zako bwana wanapenda vitu fulani. Kwa hiyo ukiwa unatamani kushare nasi usijizuie, andika pale kwenye comment, weka comment yako, hakikisha tunapata ujumbe kutoka kwako ili kuweza kutusaidia hata nasi kukuletea vitu ambavyo ni shauku ya moyo wako.
Kweli kabisa.
Kibonge Yesu, tunaendelea na muziki. Kwa watu wengine wanasema kwamba muziki ni maisha, lakini pia wengine wanaamini kwamba muziki ni huduma.
Naam. Naam. Naam.
Kwa kweli muziki wa Injili ambao unaufanya ni maisha ama ni huduma?
Muziki kwangu mimi ni kila kitu. Kwa sababu muziki ndo sijui niwekeje unielewe. Yaani muziki ni kila kitu kwa sababu ni maisha kwangu. Kwa sababu kwa nini ni huduma?
Kwa sababu huu ndo unanifanya naenda kumtumikia Mungu kote huko.
Mm.
Lakini kwa nini ni maisha? Kwa sababu mziki nikiweka kwenye ma digital platform unanipatia hela.
Mm.
Kibonge wa Yesu leo hii napendeza kwa sababu ya mziki.
Mm.
Nalipa kodi kwa sababu ya mziki. Nasaidia ndugu zangu kwa sababu ya mziki. So mziki kwangu means everything.
Okay.
Yeah.
Sawa, mziki kwa Kibonge ni huduma lakini pia ni maisha. Turudi hapa kwenye huduma.
Yes. Yeah.
Namna gani mziki ni huduma kwako? Huwa unafanyaje kuhakikisha kwamba mziki huu ambao unaufanya wa nyimbo za Injili kweli unakuwa huduma kuanzia kwako na hata kwa maisha ya watu ambao unawahudumia?
Yes. Yes, unakuwa huduma kwanza, kwa sababu mimi nikiwa naimba nahudumiwa mimi kwanza.
Mm. Mm.
Then nikihudumiwa mimi kwanza, vile ambavyo najisikia kinakuwa transformed pia kwa watu wengine. Kwa hiyo naweza nikawa nimepewa ujumbe, sasa mbona mimi sipitii hii hali?
Mm. Mm.
Au mbona hii hali inanihusu mimi? Kumbe kuna maelfu ya watu wanapitia hiyo situation ambayo mimi napitia. Kuna kuta kile kitu kikinihudumia mimi kinahudumia watu wengine. So mimi kwanza nikiwa naimba napenda kwanza mimi nihudumiwe. Kwa hiyo mtu mwingine I don't know.
Mhm. Hujali.
Yani cha kwanza mimi napenda nikitoka mimi niko mweupe najisikia vibaya kwamba imekuwaje, lakini nikisikia mimi kuhudumiwa ninaamini na mwingine anakuwa amehudumiwa pia.
Mm.
Kwa hiyo kila napoimba mimi najisikia amani, nasikia kuhudumiwa, maisha yangu yanabadilika.
Mm.
Hiyo ndo aim kubwa. Lakini kingine pia nimepokea shuhuda nyingi sana kupitia jumbe ambazo Mungu amekuwa amenipa. Kwa sababu mimi nimeitwa, I was called to bring hope and comfort through melodies.
Mm.
Kwa hiyo hata watu wengi wamekuwa wakinitafuta ambao hawajui lugha ambayo mimi ninaimba, wananitafuta kutoka nchi mbalimbali.
Mm. Mm.
Hawaelewi lugha, lakini wanatoa ushuhuda Mungu amewahudumia.
Lugha.
Kwa hiyo namshukuru Mungu na naona hiyo kwangu ni thawabu kubwa sana mtu anapompokea Yesu kupitia wimbo wangu, anapoponywa kupitia wimbo wangu.
Mm. Kupitia wimbo wako.
So hiyo that's why nasema mimi kwangu ni huduma. Lakini pia Mungu amenibariki kupitia hii huduma, kwa sababu kuna mtu anahudumiwa, anabadilishwa maisha yake, anatoa sadaka.
Mm.
Bana, wimbo wako ulinivusha sehemu moja na hii na hii,
Mm.
naomba nikupe hela ya soda. Unajua hela za soda zinazotoka nchi za nje, unanielewa hapo?
Mm.
Mungu akubariki sana.
Sawa. Hizi hela za soda ni hatari, lakini yote ni mema. Tunamshukuru Mungu kwa namna ambavyo anaendelea kutusaidia.
Yeah.
Tupo hapa tulipo kwa sababu ya Mungu na tunatarajia kwenda mbali kwa sababu ya Mungu.
Yeah.
Sisi wengine ndo wale bila Mungu hatuendi popote na hatuwezi kufanikiwa kimaisha.
Hatutoboi.
Turudi kwenye nyimbo zako. Umetoa nyimbo mbalimbali na ni nyingi sana, lakini ni wimbo gani ambao umeutoa na ambao umefanikiwa kuanzia kuwa na viewers wengi, lakini pia na hata mafanikio mengine kama hivyo ambavyo umetueleza mwanzoni?
Yes. Yeah. Yes, namshukuru Mungu ni nyimbo nyingi sana. Lakini na wimbo wangu unaitwa Baba Namna Gani, fanya vizuri sana, unazidi kufanya vizuri sana.
Mm. Mm.
Kuna wimbo wangu unaitwa Sina Mwingine, wimbo ambao ulinitambulisha kwa ukubwa sana kwenye uso wa hii tasnia ya gospel.
Mm.
Na nyimbo nyingine nyingi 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 sana zinazidi kufanya vizuri. Lakini recently nina EP yangu inaitwa Grateful Heart, moyo wenye shukurani, moyo wa shukurani, ambayo ina jumla ya nyimbo 5, ambayo nyimbo 4 nimefanya mwenyewe na wimbo mmoja nimemshirikisha Jafet Zabron.
Mm. Mm.
Kiukweli imekuwa EP ya baraka sana, ya haina hata mwezi nadhani. Kwa hiyo inazidi kufanya vizuri, na nimeshatoa kwa hizo EP, nimeshatoa video 2, bado video 3, kwa hiyo zingine tunaendelea kuziandaa na hivi karibuni zitakuwa zinakuja.
Mm. Mhm.
Yeah.
Safi. Mtazamaji wa Haleluya TV, ikumbuke kwamba tunaendelea na kipindi kizuri cha The Gospel, kipindi ambacho niko na Kibonge wa Yesu na bado tuko darasani, usitoke. Kibonge wa Yesu, kuna maisha ya hapa na pale.
Yeah.
Wakati watu wanamwimbia Mungu, wakati watu wanafanya huduma, kuna washauri mbalimbali.
Yes.
Kuna watu ambao wanakuambia mbona kama kwa namna ambavyo unaimba ukiachana na muziki huu, ukiimba muziki fulani, mbona kama unaweza kutoboa kwa haraka.
Kweli kabisa, kweli kabisa.
Pengine wewe kupata shinikizo lolote la kukutaka wewe uache muziki wa Injili na kuimba Bongo Flava.
Yes, limewahi tokea. The bad thing ni kwamba ninachokiona mimi wenyewe hawakioni, na wanachokiona wao mimi sikioni.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ingelikuwa wao wanamuona Kibonge wa Yesu wa leo,
Mm.
wasingenikatisha tamaa wakati mimi ninaanza. Mimi sikukata tamaa Mwanzoni wakati naanza huduma hii ya uimbaji, ndio maana imewezekana kumfikia Kibonge wa Yesu huyu. Lakini pia huyu Kibonge wa Yesu wa leo, kuna kibonge namuona baada ya miaka 5, baada ya miaka 10. Kuna nikimtazama yule jamaa, ananifanya nizidi kumtumikia Mungu kwa juhudi, nizidi kumwomba Mungu sana aniwezeshe. Kwa hiyo hicho ndo tatizo. Kwa hiyo mimi kuna Kibonge wa Yesu namuona, naona huyo mnayemuona nyie huyo sio. Kuna yule mimi ninamfahamu mimi wa miaka kadhaa. So tulieni nyie na huyo wa sekula wenu, bakini naye wenyewe. Mimi huyu hapa ndo nampenda. Huyu namuonea maisha yake na destiny yake ni njema. Kwa hicho ndicho ambacho mimi nakiona, ndicho ambacho naona ni sahihi zaidi, kwa sababu ukiwa na Roho Mtakatifu anakuonesha kwamba wewe bana, baada ya miaka kadhaa utakuwa hapa. Utakuwa hapa. Sasa jukumu ni la kwako wewe kufuata njia na maelekezo.
Mara pap Mungu amekuamini katika hii nchi ya Tanzania au hata tuseme katika ulimwengu huu.
Yeah. Naam.
Akakwambia sasa Kibonge, nimekupa nafasi. Hapo huna kizuizi chochote. Natamani ufanye kitu kwenye industry ya muziki wa gospel. Utafanya nini? Ambacho sasa si kwa ajili yako binafsi.
Sasa nitafanya ambacho Mungu atanielekeza. Mara pap atakachonielekeza ndio nitakachokifanya.
Sawa. Na sasa tupate mapumziko mafupi wakati ambao tunaendelea na kipindi hiki kizuri The Gospel. Baada ya mapumziko haya mafupi tutarudi kwako mtazamaji wa Haleluya TV na tutakuwa tunaendelea na mazungumzo. Mara pap, usiondoke.
This is the Gospel Show. The Gospel Show.
Hii ni Haleluya TV. Hii ni Haleluya TV. Tunapatikana kwenye Azam TV Other Channel. YouTube andika Haleluya ya Kiswahili kisha malizia na TV. Instagram, TikTok,
Kusoma. Kuna watu walikuwa na akili wanakuwa wa kwanza darasani, lakini hawakufika chuo kikuu.
To read. There are people so bright as first class in the class, but never.
Facebook na X kote kwa jina moja la Prophet Rolinga.
Watu sahihi wa mwilini wanavutwa na nguvu sahihi ya rohoni.
The right people in the flesh are drawn by the right power.
Sikiliza pia Haleluya FM kupitia Radio Box. Utabarikiwa.
Kuna nguvu ndani ambayo inathibitisha neno.
There is power within that reveal the word.
It is written.
With the Holy Spirit.
It is powerful.
Toka nje.
It is pure. It is source of joy, victory, promise, hope, strength, and knowledge.
This is the Gospel Show. The Gospel Show.
Na tumerejea kutoka mapumziko mafupi na sasa tunaendelea na The Gospel na niko na Kibonge wa Yesu. Kibonge, tumeshuhudia hivi karibuni umefanya kolabo na msanii wa nyimbo za secular.
Yeah.
Sasa tunatamani kufahamu baada ya kolabo hii, kuna watu ambao bila shaka wamepokea positive, kuna wengine wamepokea negative.
Yes, yeah.
Kwa kweli mapokeo yalikuwaje?
Mapokeo haikuwa rahisi kwanza kukamilisha project ya Tusichoke Kupambana ambayo nimemshirikisha my brother Banana Zorro. Speaking of Banana Zorro, ni msanii ambaye ameni-inspire mimi nikiwa mdogo sana. Ameimba, kuna wimbo unaitwa Mama Yangu, kuna wimbo unaitwa Nzela, nyimbo ambazo zimetumika kuielimisha jamii kwa kiwango kikubwa sana. Apart from mimi kuwa mwinjilishaji, mimi pia natakiwa kuielimisha jamii kwa kiwango kikubwa sana when it comes kwenye swala la kijamii. Maana yake ni kwamba nilipopata wimbo wa Tusichoke Kupambana, ni wimbo ambao unamueleza kijana ambaye ametoka mkoani, amekuja mjini kupambania maisha na ndoto zake. Then anapofika mjini, yule aliyetegemea atamsaidia hakumsaidia, akamwacha solemba. Anapiga simu sana za usiku, mtu ashiki simu. Kila alipokuwa mkoani akamwambia, bana njoo mjini bana. Kwa sababu njoo pa kufikia papo. Umeona? Lakini akafika mjini hatimaye akatelekezwa. Lakini anakutana na akaanza kupambana na kumtegemea Mungu taratibu, akutana na watu Kamsaidia wengine ambao si yule ambaye alimtegemea. Kwa hiyo nilivyoona ni kwamba wimbo ni wa kuelimisha jamii, kwanza mwangu nikakutana na Banazolo, ni shabiki yangu, umeona.
Mm.
Na mimi nilikuwa nikipenda muziki wake tangu nikiwa mdogo. Basi nikaona kwa swali la kuelimisha jamii, kwa nini nisimweke kaka? Nikamtafuta, tukakutana, tukafanya kitu na imekuwa baraka sana kwenye kuelimisha jamii, kwa sababu ile ni inspiration song, wimbo wa hamasa naweza kusema kwa Kiswahili. Kwa hiyo imekuwa wimbo mzuri sana na wengine wengi wamepokea vizuri.
Mm.
Na kuna wengine pia hawakupokea vizuri kwa sababu haukuwa kwa ajili yao. Pengine wenzetu maisha yao yako vizuri. Kwa hiyo chakula kinaweza kama mezani, kila mtu ana chakula chake pendwa.
Mm.
Kwa ambao hawakuupenda haikikuwa chakula chao. Kwa wakienda pale kwenye YouTube kuna chakula vyao vingine ambavyo watakipenda na watabarikiwa nacho.
Mm. Sawa, nimependa jibu lako.
Yes.
Kumbe kuna wakati mwingine si kila chakula kinachopikwa kitakuwa kitamu kwa kila mlaji.
Yeah.
Yote ni heri. Kibonge, tukiweka kando kidogo mziki wa nyimbo za Injili, turudi kwenye maisha yako binafsi.
Yes. No, no.
Ni kitu gani ambacho kikifanya una enjoy, unaona kwamba wow, I'm very happy?
Nikiimba tu yani maisha yangu 100%.
Mm.
Kwa sababu kwanza ukinikosa nyumbani, maana nyumbani ni kupumzika, kumuomba Mungu, kusoma neno.
Mm. Mm.
Ukinikosa nyumbani utanikuta studio. Studio sio kuimba tu, kuandika, kuandaa muziki pia.
Mm.
Ukinikosa hapo utanikuta kanisani. Kanisani tena naimba.
Mm.
Kwa hiyo maisha yangu ni hayo.
Hicho ndio kitu ambacho kikifanya una enjoy
Yeah, yes, yeah. Yaani mimi ni muziki tu.
mziki.
Yeah.
Sawa, vice versa it is true, ndivyo ambavyo watu wanasema. Sasa turudi pia vice versa yake.
Yeah.
Ni kitu gani ambacho ukikutana nacho either ni katika mazingira tofauti tofauti kinakukera, kinakukwaza?
Mimi kwanza mimi sio mwepesi kukwazika kwa sababu ni mtu ambaye ninapenda furaha muda wote.
Mm.
Alafu paka mtu hawezi kunikwaza. Yaani ni ngumu sana kunikwaza kwa sababu huwa siruhusu makwazo. Yaani nikiona tu kabisa hapa nitakwazika, naondoka.
Mm. Mm.
Yaani huwa nakwepa sana kukwazika. Sipendi kumdharau mtu, sipendi kudharauliwa pia. Kwa hiyo nikiona mazingira ya kudharauliwa naondoka hilo eneo.
Mm. Mapema sana kabla hujatenda matendo ya aibu.
Yes, yeah, kabla, yeah, kabisa kabisa. Kwa hiyo ni mtu ambaye ni wa furaha, napenda kufurahi muda mwingi. Kwa hiyo hata mtu nikiona kabisa ananikwaza, unajua kuna ile kwamba I can overcome this situation. Juu nia yake ni kunikwaza, ila hawezi kunikwaza.
Mm.
Kwa atakwazika yeye, mimi nazidi kuwa na furaha.
Yeah, okay.
Yes, yeah.
Mbali na makwazo, ni kitu gani ambacho unakiogopa kuliko kila kitu?
Yeah. Na nachoogopa, naogopa sana kumkosea Mungu.
Mm.
Yeah. Kwa sababu naamini nikimkosea hapendi. Umeona? Kwa naogopa sana. That's why naomba Mungu anisaidie kila siku nisitoke kwenye kusudi ambalo ameliweka ndani yangu.
Mm.
Lakini hata kama nikiwa naimba, nikiwa nazidi kufanikiwa, mafanikio na kila hatua yangu iwe hatua ya kumpendeza yeye. Ndipo naamini nikifanya ya Mungu ndipo atanizidishia pia, naye atafanya vya kwangu.
Mm.
Lakini pia nikizidi kumjua yeye ndipo maisha yangu atazidi kuwa na amani, kwa sababu napenda kuwa na amani.
Mm.
Yaani naona kabisa nikimkosea Mungu nakosa amani. Yes.
Naam, tuko kwenye ulimwengu ambao una vijana wengi sana wanajifunza kuhusiana na muziki, lakini kabla sijakurudisha kwa ajili ya kuwashauri hawa vijana mbalimbali, natamani kukuuliza swali fulani hivi ambalo limekaa kinamna fulani kwamba uliwahi kuwaza kwamba kama Kibonge wa Yesu asingezaliwa na kuishi hapa duniani, ni vitu gani ambavyo jamii ambavyo ulimwengu ungevikosa kutoka kwa Kibonge?
Yes. Yeah.
Ehe.
Pengine ingekosa nanili, ingekosa ladha ya mziki kama wa Kibonge. Kwa sababu wanaweza kuwepo kina Kibonge wengi, lakini Kibonge ni Kibonge tu.
Mm. Sawa. Kwa hiyo hiyo ni do potential alionayo Kibonge wa Yesu, na si nyingine ni kuimba. Kwa pengine asingekuwepo, asingezaliwa, asingekuwepo kwenye huu ulimwengu, usingeweza kukutana na nyimbo zake.
Yeah.
Na sasa tunaenda, kuna vijana wengi ambao wanakutazama ndio kwanza wameanza huduma hii ya uimbaji wa nyimbo za Injili, na tuko kwenye sehemu ambalo kidogo lina competition kubwa sana, utandawazi mwingi, vitu vya hapa na pale.
Yes. Yeah.
Vijana hao unawashauri nini?
Mimi na principle ambao wananisaidia sana.
Mm.
Mungu, kipaji, juhudi, nidhamu.
Mhm. Mm.
Hii kijana yote yule ambaye hata kama pengine haimbi lakini ana kipaji hata cha kuigiza, hata kama ni biashara, lazima wa kwanza awe Mungu.
Mm.
Lakini ili biashara yako au kipaji chako kionekane au kipawa chako kionekane, lazima uwe na juhudi.
Mm.
Hakitaonekana ikiwa upo nacho tu ndani, lazima ukioneshe ili kionekane. Lakini when it comes kwenye juhudi, ina maana wewe kujituma, kutafuta knowledge kwa watu waliokutangulia, kama mimi nafanya kitu kama hiki au nataka kufanya kitu kama hiki, wewe ulifanyaje?
Mm.
Umeona? Lazima upate taarifa sahihi kuhusu jambo husika ambalo unataka kulifanya.
Mm.
Lakini cha nne, cha tatu nisema ni Mungu, juhudi, I mean Mungu, kipaji, juhudi, na nidhamu.
Juhudi. Juhudi.
I mean sasa hicho cha pili ni kipaji chako, cha tatu ndio hizo juhudi, kujituma, kutafuta knowledge na nini, lakini nidhamu pia inakusaidia, inatengeneza sasa hiyo tunaita, wazungu wanasema curriculum vitae, si ndio?
Mm. Mm. Mm.
Ambayo ndo CV, si ndio? Ambayo sasa hiyo wanaweza kawa watu wenye vipaji wengi sana, lakini kwenye mkutano wetu tunamhitaji fulani fulani na fulani.
Mm.
Ai, kweli huyu jamaa akija anaimba vizuri, uwepo unashuka, lakini vipi tabia yake ikoje? Kwa hiyo CV yako ndio itakupatia wewe nafasi.
Mm.
Hata kama unafanya vizuri, kama CV yako si nzuri, unaweza usiitwe kwa sababu ya CV yako. Ni kweli unaimba vizuri, una kipaji kikubwa, lakini unaweza usiitwe na jina lako lisiwepo sehemu kwa sababu ya CV yako.
Mm. Yes,
How do you live na waimbaji wenzio, unaishije? How una treat vipi watu wengine ambao pia sio waimbaji, watu wa kawaida tu.
Mm.
So hivyo vyote ni vitu vya kuzingatia kwenye utumishi na kwenye kipawa ambacho Mungu ameweka ndani yako.
Asante. Tukiwa tunamaliza kipindi chetu hiki, Kibonge wa Yesu, mtu akitamani kuhudumiwa na huduma zako, akitamani kusapoti huduma zako, anakupata kwa platform gani?
Yes. Mimi na cha kwanza napatikana kwa nambari 0654448206. Hapo ukinipigia ukutana na meneja, unakutana na mimi mwenyewe. Lakini pia kwenye mitandao ya kijamii napatikana kwenye Instagram kama Kibonge wa Yesu, TikTok kule Kibonge wa Yesu, lakini pia nyimbo zangu zinapatikana kwenye digital platforms zote kwa jina moja tu la Kibonge wa Yesu.
Mm.
So ukinifollow kwenye Instagram, karibu sana sana kwenye familia ya Kibonge wa Yesu, uwe mwanafamilia.
Mm.
Ninaamini utakutana na vitu vingi sana ambavyo vitazidi kukubariki kwenye maisha yako, vitazidi kukuhudumia na hautabaki kama ulivyo na hautajutia kunifollow. Yeah.
Amen. Asante sana kwa muda wako. Mimi ni kushukuru na niseme kwamba nimebarikiwa kwa pamoja na wewe.
Amen.
Mimi namalizana nawe, lakini kama una jambo ambalo unatamani jamii inayokutazama ipate kutoka ndani yako, karibu.
Amen. Kikubwa zaidi nipende kutoa shukrani zangu za dhati kabisa kwenye uongozi mzima wa Haleluya TV, lakini pia uongozi mzima wa kipindi, kwa producer, cameraman na wote na waandaji wote wa kipindi hiki. Mungu awabariki sana sana. Asanteni kunipa nafasi hii adhimu ambayo wengi wanatamani wangeipata, lakini na mimi leo hii nimebahatika kuipata. So Mungu awabariki sana kwa kusapoti kazi ya Mungu inazidi kufika mbele kupitia nyie. Mungu awabariki sana sana, lakini pia nawakumbusha tu EP yangu inapatikana kwenye digital platform zote, inaitwa Grateful Heart EP, ipo kwenye digital platform zote. Na sasa karibuni nimeachia video inaitwa Umenibeba na My God is Good ambazo utazitazama hapa hapa Haleluya TV.
Mm.
Usiondoke. Mungu akubariki sana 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 sana, na video nyingine ziko njiani zinakuja.
Yes.
Ninaamini pia utaendelea kuzitazama hapa hapa Haleluya TV. Mungu akubariki sana. Mimi ni Kibonge wa Yesu.
Amen. Mtazamaji wa Haleluya TV, hivi ndivyo ambavyo tumehitimisha kipindi hiki cha The Gospel. Tuchukue nafasi kukushukuru, kusema asante kwa kuwa pamoja nasi tangu mwanzo hadi majira kama haya. Tunatumaini kwamba umejifunza vitu mbalimbali, tunatumaini kwamba roho yako kuna namna imeshiba. Kama kuna mahali ulikuwa na maswali, hatimaye sasa umepata majibu. Nikusihi kwamba endelea kutazama Haleluya TV, endelea kutazama The Gospel Show. Mungu akubariki sana. Wewe ni wa thamani sana, nasi tunakuthamini. Tunakutakia wakati mwema. Shukrani sana Kibonge wa Yesu. Mimi ni Esther Ignas na hivi ndivyo ambavyo tumemaliza kipindi hiki.
Ndaga Fiji. Asante sana.
Amen.
This is the Gospel Show. The Gospel Show.